Nimethibitisha kwamba jengo lililotolewa kwenye mitandao likidaiwa kwamba limetumia fedha shilingi milioni 802 sio sahihi. Usahihi ni kwamba jengo hilo ambalo na serikali imeona tuje hapa tujiridhishe kwa macho linagharimu shilingi milioni 366 hadi sasa, lakini mradi wote utakapokamilisha estimate ya serikali ni kutumia shilingi milioni 802. Sasa makadirio, mapato sio matumizi. Unaweza ukakasimiwa, mimi nilikuwa mbunge, unaweza kukasimiwa fedha katika mradi fulani, halafu fedha hiyo ikaisha au ikapungua. Kwa hiyo kazi tumetathmini kazi zilizobakia hapa. Kwa hiyo tunaenda sasa kama uongozi wa mkoa, wajibu wa mkuu wa mkoa, baada ya kuwa nimeona kilichoendelea, baada ya kuwa nimepata takwimu kutoka jeshi la polisi, lakini pia na msimamizi wa mradi huu. Sasa mimi na mheshimiwa naibu waziri, yeye kwa kuwa ni polisi wako kwenye mamlaka yake, lakini polisi katika mkoa huu, mimi kama msimamizi wa shughuli za serikali ninayo haki ya kuingilia, ya kuchunguza, ya kubaini, ya kufuatilia mradi wowote unaofanywa na taasisi yote ya kiserikali, na kwa kutambua kwamba polisi ni sehemu ya serikali. Maana katika mihimili mitatu tunayo serikali, mahakama na nini na bunge. Kwa hiyo polisi wako ndani ya serikali. Kwa hiyo hizi milioni 366 nitajiridhisha kupitia vyombo vyangu kwamba ni matumizi sahihi ya mradi huu hadi sasa. Nitajiridhisha, na mkuu wa mkoa anajiridhisha kupitia vyombo vyake. Kwa hiyo na yeye wao watanisaidia kujiridhisha na taarifa ambayo nimeipokea hapa, nimeona kwa macho yangu kama taarifa hii ni sahihi ya milioni 366, lakini mimi nina imani kwamba baada ya kujiridhisha huko ndipo sasa tunaweza hata kuishauri wizara kwamba tulivyoona mradi huu hauendi vizuri au tulivyoona mradi huu unakwenda vizuri. Lakini nitajiridhisha pia sio tu kwenye matumizi ya milioni 366 hadi ilipofikia. Nitajiridhisha pia, je, tuna haja ya kuongeza milioni 300 zilizobaki? Kwa hiyo timu yangu pia itajiridhisha juu ya matumizi sahihi ya milioni 366, lakini pia timu yangu nitaweka na QS pale, mtaalamu wa majengo na ukadiriaji, ijiridhishe kwamba kwa mradi huu ulipofikia tuishauri nini Wizara ya Mambo ya Ndani. Leo nilitaka nipate clarification juu ya huu mradi na kile kinachoendelea huko kwenye mitandao. Timu yangu itakaponiambia matumizi ya milioni 366 hayajaenda vizuri, nitachukua hatua. Na hatua ninazifahamu kwa sababu mimi ni mzoefu wa uongozi. Lakini timu yangu ikiniambia kwamba fedha hizi milioni 300 zilizobaki shilingi milioni 100 zitatosheleza, nitaishauri wizara na nitamshauri waziri wa mambo ya ndani na nitamshauri waziri wangu wa TAMISEMI kwamba hawa milioni 100 inatosha kumaliza project, milioni 200 tuombe marekebisho ya matumizi ili tuweze kuweka component ambazo hazikuwa kwenye budget. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, nawashukuruni sana waandishi, endeleeni kuihabarisha jamii, endeleeni kuibua dosari mbalimbali mnazoziona ili viongozi waendelee kufuatilia. Mkoa huu ni mkubwa, una square kilomita za mraba 30,155. Tuna vijiji 458. Unaweza ukaona. Kwa hiyo si rahisi kwa naibu waziri wa mambo ya ndani au mkuu wa mkoa kuwa wanaweza kuiona miradi yote. Mwezi mzima nimekagua miradi 25 na hapo sikai ofisini. Lakini kwa kuwa serikali ya Rais Samia inaleta fedha nyingi sana, miradi nayo imekuwa mingi sana.